Kuna kipindi ulikuwa karibu na Diamond, afu baadaye tena kama ukarudi mguu mmoja nyuma.
Yeah. Nimepoteza watu wengi maarufu kupitia labda Diamond. Yeah.
Unamiliki gari kali X3.
Yeah. Ya BMX3 pia na Nissan Dualis. Leo nimekuja na Nissan Dualis.
Gari yako hii ambayo ni Nissan ina thamani gani?
Mpaka milioni 30.
Matumizi yako yakoje?
Haipungui milioni 1.
Bana maisha mazuri Dully.
Yeah. Of course, full tank mzee.
Umejiandaa kwa mwaka gani?
Pata mwanamke tuzae watoto hata 10 mpaka 15.
Kwa mnaga zile bebe hizi fulani hivi bana Dully hivi.
Bebes kiukweli sidhani kama kuna comedian yoyote wa mtandaoni alishawahi kutrend kama nilivyo trend mimi. Kuna picha zilisambaa zikisemekana yule kijana ni mimi. Nilikuwa natumia nguo za mama, nilikuwa natumia kila kitu cha mama. Of course mimi nyumba yangu nusu vioo.
E bana, inakuwaje? Ni gani? Ni vipi? Karibu sana kwenye Ayo TV Entertainment. Mimi naitwa Vido Vidox, nikaribisha sana na siku ya leo bana tunapata exclusive kabisa kutoka kwa mkali mwingine. Huyu bana anaitwa Abdalla Sultan Yusuf maarufu kama Dullvani, ama majina mengine yale unatumia ni
Mama Chogo, Chogo, Dazu.
Mama oh, Dazu.
Yeah.
Hivi unapendelea lipi wewe? Au unaipendelea karakta ipi kwenye zile zote?
Karakta yangu favorite ni Mama Chogo.
Mama Chogo.
Yeah.
Why?
Kwa sababu ndio character ambayo imenifanya mimi nifike hapa. Hizi nyingine zilikuja baada ya Mama Chogo kuwepo.
Okay.
Kwa hiyo
Wengi wanakuattack nayo sana hiyo character.
yeah, kweli.
Inakukera.
Siwezi kusema inanikera kwa sababu wanaoni attack mimi naamini ni watu ambao bado hawajajua kazi ya sanaa ama bado hawamfahamu Dullvani vizuri. Lakini wale wanaonifahamu wanaona kinachofanyika ni sanaa. Yeah.
Nice. Hongera, macho matatu. Kwanza macho moja ni macho matatu. Hebu nyingine ni simu gani hiyo ya kwanza?
Yeah, hii ni iPhone XR.
Alafu nyingine
Hii ni 13.
bana maisha mazuri Dully.
Yeah. Unajua video tunafanya kazi, kazi zinatulipa, alhamdulillah tunashukuru Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo zinapotulipa inabidi pia tuoneshe kwamba tunachokifanya kinatulipa.
Nice, unamiliki gari kali X3.
Yeah. Yeah. Ya BMX3 pia na Nissan Dualis. Leo nimekuja na Nissan Dualis.
Okay, ile gari yako nyingine hujaiuza kwa maana huja top up.
Yeah. Hapana, sijauza. Sija top up.
Oh, ni sanaa tu hii.
Bado ipo. Yeah, sanaa of course. Yeah, hii comedy. Unajua ukipenda kitu, kikifanya kitu vizuri, basi pia kinakulipa kwa ukubwa sana.
Okay.
Watu wanashindwaga tu kuelewa ya.
Gari yako hii ambayo ni Nissan ina thamani gani?
Nissan sasa hivi ukiagiza inafika kwenye milioni 23.
Ile na EX.
EX mpaka milioni 30.
Du.
X3 BM 2010, 11.
Kwa ni mtu fulani unatembelea magari yenye thamani ya zaidi ya milioni 50 hivi.
Yeah, of course.
Mkononi ukitafutwa hapo na milioni 4-5 hivi.
Yeah. Saa bado.
Hebu waoneshe saa mpaka nimepaliwa.
Of course, yeah.
Yenyewe hiyo kabisa gold.
Yeah, hii yenyewe mzee, hii nilitoa South Africa. Yaani kuna mshikaji wangu alikuwa kule, nikamwambia niletee.
Shingapi?
Akaniletea hichi kidonda. Hii bana nilinunua milioni 3. Hii Patek Philippe. Sio ile original kabisa lakini grade yake mashallah. Yeah.
Hongera mwanangu.
Asante sana.
Hebu mueleweze yule mtu ambaye naye anafanya kitu kama wewe au anakutazamia wewe kwenye kufanya, unawezaje kuwa na fedha nyingi hivyo ukiwa bado mdogo? Zinatoka wapi?
Kikubwa ni kufanya kitu ambacho unakipenda bila kusikiliza wengine wanasema nini, lakini kukifanya hicho hicho kitu kwa akili. Unajua watu wengi wamekuwa wanafanya lakini wamekuwa mwanzo wanaweka sana pesa mbele. Hata mimi nilivyoanza nilikuwa sijaweka sana pesa mbele. Yaani nilikuwa nasema nafanya kujifurahisha, nipate nisipate, lakini fresh tu, ila ngoja tu nifanye.
Alhamdulillah.
Ila ukiangalia watu wengi ambao wanaingia kwenye industry sasa hivi wanaingia kwa kutazama watu kwamba Dullvani anafanya anafanikiwa, labda fulani anafanya anafanikiwa. Kwa hiyo wamekuwa wamefocus kwenye hela kuliko kazi.
Okay. Na wewe kila unachokiingiza kinatokana na kazi yako tu, au kuna biashara tayari ushaweka?
Yeah. Kila anachokiingiza kinatokana na kazi. Of course biashara kwa sasa hivi sina, nisiwe muongo, ni kazi yangu hii hivi vipindi vyangu vya TV, na bado sijaanza kufanya project zangu za YouTube kwa sababu YouTube yangu kidogo ilikuwa inazingua ya, lakini very soon huko ndo nadhani sasa hivi nitanunua hata Rolls Royce tena.
Imeshida. Una plan hizo? Dream car yako ni ipi kwani?
Dream car yangu kwa sasa hivi nilikuwa nataka hiyo X3.
Okay.
Sababu ni gari ambayo nilikuwa nikiiona barabarani nafurahia, kama mwanzo ilivyokuwa kwa Dualis.
Unafurahia.
Yaani nilikuwa nikiziona hizi Nissan Dualis, gari ambazo yani da najua hatukuwahi kumiliki magari. Kwa hiyo either wengine wanaweza kuona BMX3 ni gari ya kawaida kwao, lakini kwangu ni gari kubwa na ya thamani kwa sababu ni gari ambayo nilikuwa naiwaza naiota kila siku.
Nice.
Yeah.
Anayekutazama sasa hivi huenda ana kipato kikubwa kuliko wewe.
Yeah.
Yaani anaingiza fedha nyingi ila hana mafanikio baadhi ya vitu ambavyo unavyo wewe, na ana wish kila siku. Wewe umewezaje? Yaani umeweza vipi? Sawa, kazi yako ndio inakupatia hela.
Yeah.
Umeweza vipi mpaka ukaweza kumiliki hivi ambavyo tunaviona? Ni mtu wa kusave.
Kikubwa ni kuweka malengo. Yeah. Kwamba mimi na kuaga na malengo yangu kwamba mwaka huu nataka nimiliki 1 2 3. Mimi huwa na fight sana. Yaani kwenye kitu ambacho nimekiwekea malengo, basi huwa na fight lazima nikipate. Kwa hiyo nitafanya juu chini, huwa sikopi wala sifanyi nini. Either kama mtu nimechukua hela kwake, basi huyo mtu tuna kazi. Either aanze kunipa hiyo hela ili baadaye kwenye kazi tukatane, lakini hivyo malengo, plans tu.
Okay.
Yeah.
Mzuri sana, una save vizuri nini, huna nini?
Yeah, na save vizuri, nasema bwana kwenye hii 500,000 ya leo, 2 ikae huku, 3 nitumie. Mimi napenda kutumia hela nyingi kuliko nazozisave ili nisipate tena tamaa ya kuja kuchukua hizi ambazo nimesave.
Yeah.
Kuliko niweke ndogo alafu niweke nyingi alafu nitumie ndogo ili baadaye nije nichukue huku. Wasifanyage hivyo.
Okay.
Yeah, nikiweka nimeweka.
Una matumizi yako yakoje?
Natumia sana hela.
Kwa siku, hebu tuizungumzie siku moja, yani kizembezembe imeisha kiasi fulani
Sana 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 sana. Bila kudanganya inaweza ikakatika hata milioni 1 kwa siku.
kwa siku.
Inawezekana ikawa hela ndogo kwa watu wanaonitazama, lakini kwangu ni hela nyingi kwa sababu ni hela ambazo before sikuwahi kuwa nazo. Kwa hiyo kwa sehemu ambazo naenda of course, nazotembelea vitu vinakuwa kidogo ghali, labda chakula, umefanya hichi, umefanya hichi, umefanya, unakuta tu labda umekula 200,000.
Okay. Hupiki nyumbani?
Hapana.
Okay. Unakaa na nani nyumbani?
Nakaa na mama, nakaa na dada, nakaa na ndugu zangu na anko wangu.
Hawaandai chakula cha pamoja?
Au wanapika chakula cha nyumbani cha pamoja, huwa wanapika ya.
Wewe upendelee kula.
Nakulaga sometimes. Yaani kukipikwa chakula ambacho favorite kwangu.
Kama nini?
Kama wali maharage, samaki wa kukaanga, kachumbari iwepo, ya ama chapati, mchuzi wa nyama.
Okay.
Kama leo tumepika chapati, mchuzi wa nyama na chai ya maziwa. Kwa hiyo hiyo hata nikitembea vipi, najua leo nyumbani nimepikwa chakula ambacho nakipenda, kwa hiyo lazima nikale nyumbani.
Umepiga hiyo. Okay.
Yeah.
Yeah, so hizo za kula nje ni emergency tu hiyo.
Ya hizo emergency, labda leo wali mchuzi sio pendelei sana.
No.
Kwa labda nakula huko ya.
Kwa tofauti na kula, kuna matumizi mengine ambayo ni ya gharama zaidi.
Yeah.
Mafuta labda, gari kidogo.
Course, full tank mzee. Mimi gari yangu haishuki mshale. Full tank. Ndio watu wakiwa wanalalamika mafuta yamepanda, sijui.
Uelewi kabisa.
Yeah, sijui hata kama amepanda sasa hivi ameshuka, ni waga sijui.
Do, safi, nzuri hiyo kwa sababu unapambana.
Yeah.
Pili alisifia ni miongoni unachukua hela nzuri.
Yeah, of course.
Hebu tuambie kwa hela ya chini kabisa na ukifanya vitu vyako unavyofanya vile ambao unaweza kuingiza ni kama bei gani?
Alisemaje pili?
Unalipwa vizuri yani kwenye ile kitimtimu yake. Wewe ni miongoni mwa wasanii unachukua hela yani.
Yeah. Of course hajadanganya. Miongoni mwa wasanii ambao kipindi kinanilipa vizuri sana. Vizuri, vizuri, vizuri sana. Na ninaweza nikasema moja labda ya sehemu yangu ambapo naingiza kipato kingi kwenye kile kipindi. Ya pili, mtu poa, anajitahidi, anasaidia.
Okay. Safi yani.
Kama nilipokuambia, labda kama nikitakaga hela sometimes waga namwambia yeye, alafu nikiingia kwenye kipindi waga tunakatana. Hanaga noma.
Oh, nice.
Yeah.
Kwa maana hiyo kwa mtu akikutaka kwenye vitu vyako hivyo hivyo unavyofanya, hela yako ya chini ambayo unachukua unaingiza unasema ni ya chini kabisa ni kama bei gani?
It depends na project, na kama ni project hizi za kushoot, it depends na scene.
Okay.
Takuwa na scene ngapi? Labda kwenye scene moja, mimi kwenye scene moja tu kabisa kwenye kitu cha mtu 1.5 scene moja.
Wow.
Lakini scene zikiwa nyingi inakuwa inapungua kidogo.
Unapunguza.
Kwa hiyo
Oh. Mfano ashumu mtu ana scene 10 alafu katika
akiwa na scene 10 naweza nikamfanyia scene moja kwa milioni mpaka milioni na 200,000. Yeah.
milioni 10 fulani hivyo.
Yeah.
Maisha yapo eh?
Ndio maana mimi sipo kwenye vitu vingi sana, kwa sababu bora nihusike kwenye kitu kimoja lakini kinanilipa kuliko niwe kwenye vitu vingi ambavyo siingizi kile ambacho nahitaji.
Ya kupata. Kwa maana hiyo ukiachilia Kitimtim, tamthilia gani nyingine unaonekana?
Hapana, sipo.
Okay, wanakushindwa bei au labda kuna character wanaoitaka ijaje kwako?
Yeah, unajua sometimes watu wanafikiria labda mimi naweza kucheza character ile tu labda ya Dazu au Mama Machogo, lakini ukiniangalia mimi kwenye vitu vyangu ndo comedian ambaye nina character nyingi. Nina character ya Chogo ambaye nikimcheza pia ananyoosha. Nina Mama Chogo, nina huyo Dazu. Dazu na Mama Chogo ni watu wawili tofauti, kuanzia mavazi, matendo, labda kwenye kuongea tu. Lakini sasa hivi nina character mpya ya Ustaz. Kwa hiyo ni mtu ambaye na character nyingi nyingi. Yeah.
Nice. Nyumbani umetuambia uko na wewe na dada na mama.
Na mama.
Huenda kuna namna nyingine unafanya. Si uko kwenye mahusiano ama haupo?
Bado kidogo.
Bado. Kipi kinakuogopesha?
Yeah. Mimi ni mtu ambaye napenda sana, napenda sana kuwa kwenye mahusiano, na nikiwa na mtu huwa nampenda sana. Kwa hiyo yule mtu akija akinichanganya kidogo, ni mtu ambaye wa kupoteza vitu vingi sana. Kwa hiyo waga naogopa naweza nikajiingiza kwenye mahusiano alafu nikaja nikatendwa, nikaja nikapoteza concentration kwenye kazi yangu, nikaja kuharibu kazi za watu wengine. Ndio maana najiekaga mbali sana na mahusiano.
Okay.
Yeah.
Kwa ndio sababu tu hiyo.
Yeah, hiyo pia mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo mahusiano kwetu huwa haya support hivyo ndoa moja kwa moja.
Ndoa.
Kwa hiyo
Sasa utamjuaje kabla hujamchunguza?
utamjuaje?
Kama hujamchunguza, utaingia naye kwenye ndoa kabla hujamchunguza.
Mwanamke ambaye anakufaa unaweza ukamfahamu kwenye kauli tu. Yaani ile siku ya kwanza unaonana naye, unaongea naye, unaweza ukajua huyu ni yuko hivi, huyu ana pretend. Yeah, mimi naweza kumsoma mtu hivi.
Umejiandaa kuoa mwaka gani?
Bado.
Hujioni hata ukijitafuta.
Yeah, bado.
Na sababu hizo ni zipi?
Bado.
Basi ndio hiyo tu ile, kwa sababu
Ya ku concentrate kwenye kazi, kuweka mazingira mazuri. Sababu mimi niko peke yangu kwetu kwa mama na baba. Nimepanga nikipata mwanamke tuzae watoto hata 10 mpaka 15. Of course.
Do.
Kwa hiyo muda ambao sasa ninatakiwa nifanye hivyo, niwe tayari sasa nimeshajijenga ili watoto wangu 10, 15 wakija tuwe na maisha fulani hivi ambayo yashanyooka.
Humwonee huruma huyo mwanamke utakayokuwa umemuoa kwamba atachoka sana.
Ndo kazi yake. Akichoka tunachukua wa pili tunaweka kwa ridhaa yake.
Dini inaruhusu.
Yeah. Kama atakuwa amechoka. Yeah.
Do. Safi. DM yako ikoje? Maana huna mpango, huna mchumba, huna mpango kuoa. DM ikoje?
Yeah.
Brother, mimi naomba support sana. Dullyvany nakupendaga, Dullyvany wewe ndo moyo wangu. Ama mwingine anakuambia brother, mimi nina shida ukinisaidia. Weza kwako ni zipi? Ni nyingi sana.
Mimi za kazi. DM nyingi zinakujaga za kazi, na kazi zenyewe ni watu ambao wengi wanatakaga kudhamini kwenye Facebook yangu. Sababu mimi Facebook yangu of course ni moja ya page pia ambazo zinafanya vizuri ukitoa Instagram. Kwa hiyo watu wengi wanataka kusponsor kule, na zinakuaga kampuni za nje, Puma, wakina Nike, wakina Lacoste. Lakini nao kwenye masuala ya malipo kidogo wanakuaga wako chini, kwa hiyo tunashindwanaga.
Okay. Kwa mnaga zile bebe hizi fulani hivi bana Dully hivi.
Bebes kiukweli ziko nyingi. Ya, ziko nyingi sana, lakini tumefocus kwenye kazi kidogo.
Yeah. Unakaza mwanangu. Usio.
Yeah.
Sawa. Nice. Tukumbushe safari yako ilikuwaje kimaisha? Nani alikutoa? Nani mtu wa kwanza kukuonesha hicho unachokifanya? Ama wewe ulianzaje?
Nakumbuka ilikuwa 2017, ilikuwa kuanzia 2016 nilikuwa najitafuta tafuta, nikawa natengeneza tengeneza video zangu za hapa na pale, video cover za wasanii. Nilikuwa napenda sana kuimba. Yaani mimi kama nisingekuwa comedian basi ningekuwa mwimbaji mzuri sana. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza zile video cover, labda msanii ametoa nyimbo, mimi naichukua naifanyia video ambayo natengeneza maudhui yangu. Kwa hiyo nilipiga mpaka 2017 mwezi wa 9, Nadhani walikuwa wana block sasa zile, yani ukitumia copyright za mtu either nyimbo ishushwe ama ifungiwe. Kwa hiyo ile ilikuwa inanipa sasa ugumu kwamba siwezi tena kuendelea na hiyo kazi ya video cover. Kwa hiyo nakumbuka mwezi wa 9 kama kwenye tarehe 15 nilikaa na mwanangu tukua ghetto. Nikamwambia da mwanangu, da mimi napenda sanaa lakini naona hichi tunachokifanya kwa sasa hivi kama kinazingua. Kaniambia tujaribu kufikiria kitu. Nikamwambia unaonaje tukifanya character nyingine ambayo mimi nahisi naiweza, kwa sababu mimi before hapa nilikuwa najaribugi hichi ninachokifanya. Nikiingia chooni, unajua chooni ni sehemu ambayo mtu unakuwa na uhuru mwingi. Kwa hiyo nikijiangalia kwenye kioo, najizingua zingua pale, nafanya fanya mambo fulani ambayo kama hizi dazu dazu nini, naona mbona kama mbaya kwenye hivi vitu, ila nilikuwa sitaki kuambia watu wengine kwa sababu wangenishangaa na wangeona ni kitu cha ajabu.
Unajiachia.
Kwa hiyo nikamwambiaga mwanangu, mwanangu naye alishangaa, vitu gani hivyo? Nikamwambia mwanangu, ngoja nijaribu video moja tu, kama ikishindikana basi mimi niache. Kweli nadhani tukatengeneza video moja, ilikuwa ni beef ya Diamond na Alikiba. Kwa hiyo nikatengeneza video kama Diamond wa kike na Alikiba wa kike wanajaribu kutupiana maneno. Nikatengeneza ile video nakwambia ndo ilikuwa video moja ambayo sidhani kama kuna comedian yoyote wa mtandaoni alishawahi kutrend kama nilivyo trend mimi. Ili bro internet sehemu yote, page zote za udaku unazozifahamu zilipost zote zote zote.
Okay.
Kwa hiyo nikaona kitu kimeenda kwenda, nikanogewa, nikatengeneza video ya pili na nikaona sasa hapa kama watu pia kwenye comment washaanza kuongea ongea. Kwa hiyo nikablock familia yangu yote kwenye mtandao ili wasiwe wanaona ninachokifanya, kwa sababu nilikuwa natumia nguo za mama, nilikuwa natumia kila kitu cha mama.
Okay.
Wanaingia kwenye kabati naiba, nikiona kuna nguo fulani mama inampendezaga sana, ile na mimi itanipendeza. Kwa hiyo nachukua ile navaa, naenda na shoot. Kwa hiyo hivyo changamoto zikawa ndo hivyo, unaanza taratibu, watu wanaongea, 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 lakini kadri siku zinavyozidi kwenda yale maneno yanazidi kupungua. Yeah.
No, umeanza na nguo za mama.
Of course. Lakini sasa hivi mimi ndo nampa mama nguo. Ya nguo zangu zote zile ambazo nashutia kwenye kitimtimu.
Safi sana.
By the way, waga tunaingia kambi kila mwezi na huwa nanunua madera takriban ya 100,000. Sometimes nanunuaga mwenyewe, sometimes namwambia pili aode, alafu nampaga pia nini. Kwa hiyo ya 100,000.
Da.
Kwa hiyo yale yote nikimaliza pale wanamkabidhi bi mkubwa. Yeah.
Safi. Anajisikiaje mama kama mama?
Ana enjoy kwa sasa hivi. Ya mwanae nafanya kazi, tunaishi maisha ambayo tunachagua nini tunataka tufanye, tunachagua nini tunataka tule, tunachagua wapi tunataka tuende, tunachagua shule gani mdogo wangu labda asome. Kwa hiyo hivyo.
Very nice. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Imguse kijana ambaye yuko mtaani kwamba hata naye siku moja atachagua chakula anachotaka hali, atachagua mahali pa kwenda, atachagua mahali pa kusoma kwa juhudi na jitihada za leo.
Of course. Yeah. Yeah. Kweli.
Kwa hiyo familia yako sasa hivi iko very proud na wewe.
Yeah, iko very very proud. Hakuna mtu ambaye ana doubt na kitu chochote chochote, kwa sababu kama nilivyokuambia, mtu yoyote kama yuko tofauti, basi watu wa kwanza kufahamu ni watu ambao wanamzunguka. Aidha ni familia, marafiki na watu wa karibu. Kwa hiyo kama unaona familia iko proud na kijana wao, basi watu ni watoe hofu kwamba DULLY VANNY yuko straight, ni mtu ambaye amenyooka, kijana ambaye amesimama imara kabisa. Yeah.
Safi. Wanavyoona haya yanaendelea kwenye mitandao, mara DULLY VANNY hivi, bwana hana mchumba, hana nini, mbona anaigiza sana mwanamke, mara wengine wanaenda mbali wanasema mwenzetu hivi, mwenzetu vile.
Yeah.
Wao familia wanayapokeaje?
Ndio maana nikakwambia kama kuna tofauti yoyote, watu wa kwanza kujua tofauti ni watu wa familia. Unanielewa? Kwa hiyo ni turudi nyuma kidogo, kuna kipindi kwenye 2018 ama 19 kuna picha zilisambaa zikisemekana yule kijana ni mimi. Ilikuwa ni kijana mmoja ambaye amepiga picha bafuni hivyo.
lakini alikuwa haonekani kichwa. Kwa hiyo zile picha zilienda viral na watu wakawa wanasema Dullvani, Dullvani, kila mtu alikuwa anasema Dullvani.
Nakumbuka ya.
Of course nilikuwa nimejisikia vibaya. Kuna siku ambayo nilishawahi kujisikia vibaya kama ile siku. Na hakuna siku ambayo nilikuwa na moyo sasa ambao mgumu pia kama ile siku.
Ujasiri.
Kabisa, ujasiri ya. Kwa sababu nakumbuka ile siku nilikuwa sina raha. So mimi lakini nilikuwa sina raha, yani why watu wahisi mimi? Why watu wafikirie mimi? Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye alikuja kunitia moyo nakumbuka ilikuwa ni mama.
Okay.
Mimi nilikuwa chumbani sikutoka, zilisambaa usiku, kwa ile mchana wake huwa sikutoka ndani siku nzima. Wanasema da, mfano kama mama anahisi ni mimi inakuwaje? Ndugu zangu hapa sitting room nikitoka wakiniona afu anahisi ni mimi inakuwaje? Kwa hiyo nilijifungia ndani, lakini mama alinifuata akaniambia kwamba mimi nakujua vizuri mwanangu. Hichi kinachosemekana najua sio wewe. Najua kabisa sio wewe. Kwa hiyo kuwa na amani na umechagua kuwa kwenye upande wa usanii. Kwa hiyo vumilia kila kitu ambacho kinatokea. Vumilia changamoto zote ambazo zinakukumba, kwa sababu kwenye hiyo tasnia vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida. Sikutani nilijisikia amani kidogo. Nikaona okay, ya je, hivyo hiyo imenikuta mimi ambaye labda nina mzazi wa kike ambaye naweza nikaongea naye. Kuna mtu mwingine ambaye hana mzazi wa kike, hana mzazi wa kiume. Unafikiri watu wanakuwa
Wanaipokea vipi?
yeye mtu binafsi anakuwa anaipokea vipi? Kwa hiyo sometimes vitu vinaumiza.
Pole sana. Mama ni rafiki mkubwa sana kwako. Ni kitu gani ambacho huwa huwezi kushare na mama yako hata iweje?
Mimi ni mtu ambaye hata nikijikwaa njiani lazima nikamwambie mama.
Safi.
Mama, leo nimetembea nimejikwaa kidogo. Mama, leo nimedondoka. Mama, leo nilikutana na mtu akaniambia hivi. Mama, yani ni mtu ambaye kila kitu changu lazima nimwambie mama. Kumbuka hata nilivyochukua gari nilikuwa nipo kambini kule Kitimtim. Kuna mshikaji wangu nilimwambia nitafutie gari, kwa hiyo akawa ameniletea pale, nikamlipa. Nikawa nimerudi nayo, lakini yeye alikuwa yupo kazini. Ila kabla hajarudi nyumbani nilikuwa nimempigia simu kwamba mama, nimenunua gari. Wapi nitumie picha, nikamtumia. Akaniambia gari nzuri. Kwa hiyo ni kila kitu mimi ninachokifanya ni mama kwanza.
Very nice. Safi sana. Ika inspiration. Sawa, na wena Nana Dolls mkoje? Naona kuna muda mnazinguana sana kweli mtandaoni. Unaweza ukawepo kwenye gari akakwambia una fake sana.
Yeah, Nana ni mshikaji wangu sana. Yeah.
Anakufahamu eh?
Ananijua vizuri sana. Yeah.
Kwa nini ulipiga picha na ndege ya shirika ukasema nikiwasili jijini Mbeya na ndege yangu binafsi?
Oh.
Yaani inaonekana kabisa sio ndege, private jet.
Ile tulikuwa kwenye tour, na tulikuwa kwenye hiyo tour inabidi tuzitangaze zile ndege. Kwa hiyo ndo maana nikaweka hivyo ili kucapture ile attention za watu kwamba ndege yake binafsi, mbona, lakini sio. Kwa hiyo ni kwenye kuwachanganya tu watu. Sometimes mimi huwa nafanya vitu najua watu watavipokea vibaya, watu watavipokea kwa maneno kama kuweka makeup, yani huwa nafanya makusudi kabisa kwa kujua watu wataongea. Kwa hiyo nikiona watu wameongea na mimi ndo nakuwa nafurahia kwa sababu najua nilichokipanga basi kimetokea kama ninavyotaka.
Oh.
Yeah.
Uliandika caption ndefu ukasema, nilipotoka ni mfano tosha kwa vijana wenzangu kujifunza kuwa hutakiwi kukata tamaa hata kidogo. Unaweza kuwa chochote utakacho kama utaacha kusikiliza nini watu wanasema juu ya harakati zako. Nipo ofisini na download pesa.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unazungumza na vijana kwa namna ipi au kwa engo ipi hasa hapo uliposema ya kwamba unaweza kuwa unachotaka ukiacha kusikiliza watu wanasema nini juu ya harakati zako?
Unajua watu wengi mitandaoni wamekuwa ni watu wa kukatisha watu tamaa kuliko kuwasaidia. Ni watu ambao wamekuwa wakikosoa kuliko kutengeneza. Kwa hiyo kuna mtu anatamani kuwa kama Dullvani, Kuna mtu labda anatamani kuwa kama Diamond, kuna mtu anatamani kuwa kama labda hata Millard, lakini of course Millard sio sana, kwa sababu Millard ni mtu ambaye amenyoka. Kwa hiyo kama amenyoka, yani habari zake za uhakika, kila kitu chake cha uhakika, watu waga wa doubt sana. Tuje kwenye upande wa wasanii. Wasanii ni watu ambao ukisoma comment zao unaweza ukaogopa hata kuwa msanii. Especially kama kwenye kundi letu labda ma comedian, mimi nakwambia mpaka hao comedians wangu, comedian wenzangu wengine ni watu ambao pia hawaniamini.
Eh.
Ya, watu ambao mnafanya kazi moja, industry moja, lakini pia ni watu ambao hawakuamini yani.
Wana mashaka na wewe.
Unakuta wao wanakaa na kuzungumzia kabisa. Kwa hiyo kama unakuta vitu kama hivyo vinaongeleka, lakini bado mtu unapambana, unapata mafanikio tena zaidi hata ya watu ambao wanakaa wanakuongelea, ni kitu ambacho watu inabidi wajifunze. Yeah.
Okay. Post yako ya mwisho ambayo uliposti kabla wakati hatujakutana hapo uliandika fake life afu unahesabu hela nyingi.
Yeah.
Ni ile ile kuendelea kuonesha kwamba okay ni maisha fake lakini unacho.
Yeah, of course. Yeah, yani ni kwamba najua comments zitakuja ni fake life. Sasa mimi niwarahisishie, niwaambie ni kwamba haya maisha nayoishi ni maisha fake, lakini hela ninayo. Yeah, of course ni maisha fake unayoona, lakini hela ninayo. Kwa hiyo yeah.
Safi. Na mzigo upo kweli?
Yeah, of course mzigo tumetembea nao leo kweli.
Eh?
Leo tumeuacha. Yeah, leo upo kidogo.
Pocket money yako ambayo unatembea nayo kawaida ni kama bei gani hivi?
Ni kama haipungui milioni 1. Alafu mimi kila siku nasemaga hivyo, watu wanaona muongo. Of course kama milioni 1.
Na iko hapo tayari.
No, hapa nina nusu, hapa nina kama 400,000, 500,000. Nyingine zipo kwenye gari.
Do, safi, hongera.
Yeah. Tunapambana ili maisha mengine yaende, tuje kuwa tuje yani tuishi vile ambavyo sisi tunataka.
Maisha mengine.
Na kutembea na pesa nyingi hivyo sio kwamba sifa au vipi. Tunatembea na magari. Unaweza ukapata tatizo ukagonga gari ya mtu, ukamgonga mtu, ukapata emergency nyingine, ukasaidia hapo hapo. Unanielewa? Mtaani, barabarani kuna watu ambao wanaombaomba, kuna watu wana biashara zao. Kwa hiyo sometimes ukiwa nacho pale pale ni rahisi kusaidia wengine, ni rahisi kusolve matatizo mengine ambayo watakukuta barabarani.
Na kuelewa kwa mtu ambaye ana hela kwa 500,000 milioni, jambo la kawaida, japo katunzi inaweza ikamtesa sana, akaanza da 30,000 tu ya kula, changamoto, mtu atembea na laki, ni mambo ya kawaida.
Yeah. Yeah. Kweli. Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa karibu na Diamond, afu baadaye tena kama ukarudi mguu mmoja nyuma, kama sio miwili.
Yeah.
Kuna shida yote imewahi kutokea? Ama ndo kuna ile kitu tunaita kupunguzwa?
Diamond ni Diamond mimi ni kakaangu. Ni brother ambaye ananisupport sana. Mimi nimepokea maneno mengi kuhusiana, yani kuhusu Diamond.
Kwamba unajipendekeza.
Anajipendekeza, ana shobo. Huyu dogo itakuwa, yani unajua watu wa mitandaoni, Diamond, yani unajua Lakini mtu ambaye nimekuwa nikisupport kazi yake, na Diamond ni mtu ambaye amekuwa akishow love kwangu kwa asilimia mia mia. I'm telling you, yani mimi nikikutana na Diamond sehemu yoyote, hata kama nipo kule, lazima yeye aniambie niende pale ambapo yeye yupo. Nakumbuka nilikuwa kwenye event fulani, nilikuwa kama na hang hang, yani nilikuwa na washikaji zangu tunapiga story. Diamond alikuwa anakuja ananiona ananiambia, "Dully vipi, mbona uko hapa? Njoo meza kuu kule." Kwa ni mtu ambaye unaona yani anakuthamini anapokuona, ni mtu ambaye amekuwa anatembelea page yangu, ana show love, ana nini hivyo. Sasa hivi yuko busy. Diamond sasa hivi yuko busy, labda ndio maana kumekuwa kuna zile umbali kidogo, lakini naamini yuko busy. Yeah.
Ulikuwa unaweza kutoka nyumbani kwenda kwake tu kukaa kupiga story. Yaani una kazi hajakuita nini huyo, oh, bro, na yeye hawezi kukataa, umefika bana, fresh.
No, hicho kitu kiukweli huwa sijawahi ku experience wala kukifanya. Ila ni mtu ambaye tunakutanaga tu labda kwenye vitu kama kazi, events, nini hivyo, labda nina 1 2 3 nikimpigia of course huwa ana solve sana. Unataka nenda pale kwa naniliu atakupa. Nenda pale hii fanya hivi. Yeah. Kuna kipindi cha nyuma kidogo kuna vitu vyangu vilikuwa havijakaa sawa, kuna kitu nilikuwa nataka, alafu nikawa nimemaliza hela nyingi kwenye hicho kitu, alafu kodi yangu ilikuwa kama bado miezi mitatu minne. Kwa nilimpigia nikamwambia, da brother na 1 2 3. Naambia basi nenda kwa Fumbwe mwambie akupe hicho kiasi, alafu hivyo.
Wow.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana support sana sana.
Safi sana.
Yeah, sana.
Ilikutenganisha ama ilikupa ugumu wa wewe kuwa karibu na masuperstar wengine ambao haswa wale wanaaminika kwamba ukishakuwa timu huku huwezi kuwa timu huku, labda mfano huwezi kuwa timu kwa Alikiba, huwezi tena kuwa timu Harmonize, ili kutengenezea ugumu wa namna hiyo?
Yeah, tena sio team tu hizo mbili. Hata mastaa wengine tu wakubwa wakubwa.
Wanakuvimbia.
Yeah, unaona kabisa ni kama dogo si dogo wa kule huyu, achana naye huyu. Nini? Watu wanazo hizo. Mtu anaweza sikutamkie, lakini ukimuona tu unajua huyu bana anachukulia hivi. Kwa hiyo hiyo kwa asilimia kubwa naweza nikasema nimepoteza watu wengi maarufu kupitia labda Diamond. Wengi sana. Wengi, wengi, wengi. Yeah.
Oh. Unatamani warudi.
Yeah. Kwa sababu mimi ni mtu wa kila mtu, kazi yangu inahitaji kila mtu. Kwa hiyo sipo tayari kupoteza mtu yoyote, wala sifurahii kupoteza mtu yoyote. Kwa hiyo nikiona mtu anapotea huwa naumia sana. Yeah, ndio maana hata nikikutanaga nao huwa na show love sana. Lakini unaweza ukamfuata mtu kwa vibe, kwa nini, lakini mtu uko poa eh? Poa poa. Niambie mwanangu. Huku anaonyesha sura nyingine, lakini akiongea na yeye anakuwa na sura nyingine. Kwa hiyo inakuwa inaumiza. Yeah.
Too bad for the game.
Too bad for real.
Nimewahi kukuona kwenye event nyingi unavyosupport, yani unashiriki sana, uchagui, ubagui. Hongera kwa hilo, ni jambo zuri.
Yeah, asante.
Wewe mwenyewe ushakuwa na kitu chako ambacho ukaalika watu na hawajatokea?
No, sijawahi. Yeah. Sijawahi.
Lini rasmi tutasikia jamani, huu ni mjengo wangu? Umeshafikia hatua hii?
Kuna nyumba naitaka ambayo naamini hiyo ndo nyumba ya ndoto yangu. Kwa hiyo bado sijaitengeneza kwa sababu bado sijafikia vile vigezo ambavyo nataka nyumba yangu iwe.
Okay.
Yeah, of course mi nyumba yangu nusu vioo. Nusu vioo, kuta kidogo sana.
Nusu ndo ukuta. Do.
Sana. Ila nyumba nzima vioo.
Ushachorewa ramani?
Yeah, of course, of course.
No.
Kigamboni.
Kuna Ushajua thamani yake mpaka ikamilike.
Yeah. Yeah, nimejua.
Umeambona kama bei gani ino?
Nimeambiwa kama si chini ya milioni 180 hivi, kwa sababu hivyo vioo unavyovitaka ni vina gharama sana. Yaani hiyo tena nimepiga hapa mahesabu ya juu juu. Ni vioo fulani hivi vinakuwa vinene, sio kama hivi vya kawaida, vinakuwa ni vile vya nyumba vinene hivi, wanaekagaekaga kwenye hizi sehemu sehemu za kama za kula hizi, wakienda pale Mlimani City kwenye yale majengo majengo yao, vipo hivyo.
Okay.
Design kama hizo ya.
Hongera bana. Dullvani ana dream ya kutengeneza nyumba ya vioo tupu.
For real. Yeah.
Do, safi. Mama una plan za kumjengea naye nyumba namna gani? Ama hapo hapo atakaa?
Mama ana nyumba yake of course, ya ana maisha yake mwenyewe.
Ushamjengea? Alijipambania.
Lakini ya ana kazi zake pia, anatengeneza nyumba zake nyingine. Ya, kwa hiyo yeye huwa anategemea, anauza handbags.
Okay, anafanya biashara gani mama? Okay.
Ya.
Mama mpiganaji.
Yeah, sana. Ni mamangu.
Sawa.
Mamangu da ni mpiganaji sana. Kumbuka zile enzi naenda shule, yani sikuwahi kupata tabu hata kidogo yani. Kwa naenda shule na shilingi 5,000. Kwa sisi watoto huku mtaani, bro,
5,000 ni hela kubwa sana.
kwenda shule na 5,000 ni pesa nyingi. Mimi nilikuwa naenda shule na bodaboda kila siku. Yaani bodaboda inanipeleka, bodaboda inanirudisha daily. Nakwambia. Kwa hiyo ni mtu ambaye of course alikuwa ananipambania mpaka leo. Sana sana.
Hivi shule ulisomea nini?
Mimi nilisomea uandishi wa habari. Sababu nilifeligi darasa la 7. Ya, nakumbuka mamangu tena alinitolea hela akanipeleka shule ya private. Mimi mamangu yuko mwenye, babangu alifariki. Kanisomesha hiyo shule, kumbuka ada ilikuwa nyingi kidogo. Nikasomeshwa, nikamaliza. Nikamaliza form 4, nikaenda DSJ pale nikasomea uandishi wa habari. So uandishi wa habari nao ndo nikaanza kufanya fanya sanaa. Nikasoma mwaka mmoja, nikapataga sijui kile ndo kicheti sijui nini certificate, yes.
Certificate.
Lazima subiri kwanza.
Ukachimba.
Yeah, elimu subiri tutafute hela.
Umejaribu na huku umetusua kuliko hata wao ambao either ulikuwa unasoma nao.
Yeah. Ila pia wanakuja na wao wanapambana na waonaona wengine wananifanyia interview.
Ulisoma na nani ambaye sasa hivi anakufanyia interview?
Ila ndo life. Nimesoma na mtu mmoja anaitwa Philbert.
Ya, yupo kwa Samisago yule Philbert.
Sasa Misago, okay. Mmesoma wote?
Soma wote yule mwanangu sana tena yule ni mtu ambaye siwezi kumsahau kwa sababu ni mtu ambaye chuo pale nilikuwa mgeni mwaka wa kwanza, lakini alikuwa ananiambia mwanangu njoo studio huku kuna, yani ananielekeza from nowhere tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye namheshimu sana.
Unatamani siku moja uendelee na hiyo kitu, ukasomee tena hata uwe na ile level nzuri ambayo utafanya kazi kwenye media?
Ya, natamani sana. Mimi hata hayo namwambia hapa kama ananisikia niajiri tu siku moja na mimi nitengeneze kipindi changu hapa, tuwe tunawa interview pia watu wengine kwa njia nyingine.
Unyama sana, unyama sana.
Ya mwanangu. Kwa hiyo yani still bado na hiyo passion. Yeah.
Safi, hongera, Mungu akusaidie na hiyo kutimie.
Inshallah.
Yaani atosheki na hela alizonazo, anataka na za huko. Sawa, tuzungumze na watu wako sasa hivi wanakutazama, una lipi la kuambia kuhusiana na Dullvani kwa chochote, yani kuanzia mwanzo mpaka leo hii na kuanzia leo hii mpaka mwisho ule wa Dullvani, waishi nayo hayo maneno.
Mimi binafsi nawapenda sana sababu ni watu ambao wamekuwa wakinisupport kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nawathamini, na sometimes kuna vitu huwa nafanya maybe vinawakera. Kuna watu najua huko mtaani wananitetea sana kwamba yule Dullvani hayuko hivi, yule Dullvani hayuko hivi. Waendelee kunitetea kwa sababu ninachokifanya kinawahitaji nyinyi. Kwa hiyo bila nyinyi mimi sio kitu chochote. Mimi ni msanii, sometimes naweza nikaongea kitu ukaona mbona anajikweza, shapata hela simsupport. Bado sana nawategemea nyinyi. Kwa hiyo ni support, nikikosea msiniambie kwenye comment, msinitukane kwenye comment. Njoeni DM tuongee, tuzungumze. Of course mimi nasoma DM. Kwa hiyo huwa naona DM ya kila mmoja. Kwa hiyo utakachoniambia naweza nisikijibu, lakini nikakizingatia kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo nawapenda sana. Hivyo tuendelee kusapotiana.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa muda wako.
Asante.
Bana, tumeshare machache leo na Dullvani kuhusiana na career yake, alipoanzia, mama yake anavyomsupport, yale ambayo anaendelea mitandaoni, vile vidogo ambavyo anavimiliki. Amekuambia hapa hata kama anajitapa usiache kumsupport. Yeye ni sehemu tu ya lifestyle yake, ndo kama hivyo, akipata anaweka, akiweka saa nyingine anafanyia hivyo.
Yeah.
Alikuwepo akivaa madera ya mama yake, leo hii yeye anamnunulia mama yake madera. Hebu imagine maisha jinsi yanavyokuwa hivi yani. So hata wewe usikate tamaa. Mimi naitwa Vidox, hapa ni Ayo TV, Katunzi na Mwamba. Cheers.